Your Excellency, as the PS said, Shauri Moyo is a place of great history. In the 50s, you would find Tom Mboya, who was the first MP for Kamkunji, here in Shauri Moyo. You'd find Julius Nyerere over here, and you'd find Milton Obote in this neighborhood. The biggest pre-independence meetings were done between Shauri Moyo and Majengo in the clamor of independence. Of course, there is what the Mau Mau did, but also Nairobi had its own Mau Mau, who used to meet here and were rounded up into concentration camps from Ziwani down in Kamkunji up until the side of Kariokor to what we now know today as Uhuru Gardens. This is a historic place, and I'm sure wherever they are, Thomas Joseph Mboya is proud of you today for doing this for the people of Shauri Moyo and the people of Kamkunji constituency. Your Excellency, we want to thank you because this is not the first time, this is not the second time that you have been in Nairobi with this program of affordable housing. Housing gives people dignity. Housing makes them feel hata hao kweli ni binadamu sawasawa. Asante kwa kukumbuka mahasla wa Nairobi ambao pia wanahitaji makao. Isiwe ati tumezoea lazima ukiishi mahali Nairobi kama hauna pesa, uishi mahali ambapo hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Hata mwananchi wa kawaida wa Nairobi anahitaji nyumba ambayo inampatia heshima na hadhi ambayo ako nayo. Thank you so much for this program, Your Excellency. Your Excellency, as a county government, we have supported this program. We have given all the approvals. We have even given waivers to make sure that it is truly affordable housing. And we have given technical assistance as they move along in this program. And I want to recognize SG Mwangi, who is my minister in charge of lands, ndio huyu SG, na unamjua yeye ndo ametusaidia sana kwa hii kazi pamoja na timu yake ambao wako kwa Nairobi County Government. Nimeona nilikuwa nimesahau baba yao ako hapa Waititu. Your Excellency, baba yao pia tunafanya kazi naye kwa ukaribu sana kwa sababu wako katika ile Nairobi Rivers Commission ambapo tutasafisha mito ya Nairobi plus also Nairobi Dam, na sio Nairobi River peke yake, kuna Mathare River pia tuko na Ngong River. All of those are economic frontiers for our people. Dunia mzima watu huenda pali kuna mto. Kenya tunatoroka kwa sababu inanuka. That must change and that will change under your administration, Your Excellency.